Kama kawaida, hapo ilikuwa ni kwenye msitu mmoja mkubwa mno, mkubwa sana. Leo chama cha Firdaus kimejitolea siku hiyo kwenda kushuti video mpya ya kaswida wakishirikiana chini ya uongozi wa Wangubule Auto Spare Parts, wakishirikiana pamoja na Wasulubenga Msaba. Mchango wao ulikuwa mkubwa sana ili kutaka kukamilisha mambo ya chama hicho cha Firdaus. Hapo kama mnavyowaona hapo, walikuwa kwenye msitu mmoja mkubwa huko mikoani.
Hiyo siku ya Kiyama hakuna kitu kingine isipokuwa ni
Huyo ambaye mnayemuona ni Big Rose, anafurahi sana. Mambo ni mazuri sana. Chama hicho cha Firdausi kimejiandaa muda mrefu mno mno mrefu mno mrefu mno na kutaka kutoa video yao ya kwanza kabisa ya kaswida. Video yao ya kwanza kabisa ya kaswida ni video ambayo wamejiandaa muda mrefu sana. Meneja walikuwepo wengi sana kama kawaida. Imegharimu kabisa kiasi kikubwa sana cha pesa, kiasi kikubwa sana cha pesa. Huyo mnayemuona ndiyo Omli Jora, huyo producer wetu mkubwa sana, tunaaminia sana. Kijana anafanya kazi nzuri sana, tena anajituma kabisa kwa kazi yake. Omli Jora, Omli Jora. Na ndio maana kama mnavyoona pale kaswida huwa inapokuwa imeanza, kuna emblem moja inakuja inaandikwa thanks Omli Jora. Basi mkishasikia Omli Jora mjue ndio huyo producer anafanya kitu cha kueleweka kabisa, kitu cha kuonekana nchini kwetu Burundi. Hapo anafanya kitu kizuri sana. Yaani kwa sasa naona kama ndo producer ambaye tunaaminia sana Burundi, anafanya kitu kizuri. Mkimuona tu umri wake tu mdogo mdogo tu, lakini mambo ambayo anayafanya, aja mnamuona kama jinsi mnavyomuona, ndio huyo anapita Omli Jora huyo. Amevaa vitu vyeusi kabisa yani. Yeah. Huyo ambaye mnamuona ndiye Dr. Mazinge huyo. Ya kijana ambaye anapenda nywele sana sana kabisa yani sana. Pembeni na kaka yake Mufti. Anaitwa Mufti Sefu huyo. Huyo ndiye Mufti Sefu. Wala kama kawaida kundi hili la Firdausi, sio kusema kwamba kundi la Firdausi limeundwa kwa sababu ya kufanya konfli, yani kufanya bifu na watu ama kufanya mashindano na watu au kufanya mashindishano na watu, bali kundi hili la Firdausi limekuja kwa niaba ya kuburudisha watu, kufurahisha watu, ili watu wafurahi baadaye. Sio kusema kwamba chama hichi cha Firdausi aidha aya hii Madrasatul Firdaus imekuja kwa sababu ya kupinzana pinzana na watu fulani au kushindana na watu fulani. Hapana, kwa masuala ya kushindishana sisi ni wa mwisho kabisa, wa mwisho. Hatupo kwa sababu ya kushindishana sisi, wala hii Madrasatul Firdaus haipo kwa sababu ya kushindishana. Yule ambaye anaimba kaswida, yani tuseme kwamba mwimba kaswida mwenzetu tunampenda sana na tunampajilia sana, sawa. Waliotangulia na watakao kuja tunawapenda sana. Sema tungependa tu wafanye kazi zao kwa bidii, wafanye kazi zao na juhudi kabisa, yani wafanye kazi na juhudi. Producer huyo Mlijora kama jinsi mnavyomuona. Ya, kama kawaida na video ambayo tulikuwa tukitoa hiyo ni ya kaswida ambayo title yake ama titre kwa Kifaransa ikiitwa kwa jina la Sala Sala